Nilipokuwa najaribu kuangalia historia hapa kwamba vijana wengi wanaosoma wanatoka mikoa mingine, lakini sisi wenye thamani hapa vijana wetu hatuwachochei kuja kusoma hapa. Ukizunguka mitaani unakutana na vijana wengi wapo tu, wengine wanacheza pool na wengine wanacheza michezo ambayo haiwezi kuwapa tija katika maisha yao. Niwaombe sana wazazi wenzangu, twendeni tukahamasishe vijana wetu waje wasome ili wapate fani za ufundi. Walimu wanawasaidia kule. Tunaamini matokeo yametoka jana. Wapo vijana wetu ambao hawatapata fursa kujiunga na elimu ya sekondari. Tutumie fursa hii kuja kujifunza fani ambazo zinafungua mlango hata vijana waliomaliza darasa la saba kuja kujifunza hapa. Lakini wale ambao wanamaliza kidato cha nne wanakosa fursa ya kuendelea, basi tutumie fursa ya chuo chetu kuhamasisha vijana wetu waje wasome hapa. Nimeeleza faida watakaoweza kunufaika nayo. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, mkuu wa chuo, ndio maana unaona nimekuja na madiwani hapa, na ndio maana unaona nilikuwa nimemwalika mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, chuo chetu tuzungumze kwenye vikao vyetu. Lakini waheshimiwa madiwani, tusimame kule tuwasaidie vijana wetu. Tunapokuwa kwenye majukwaa yetu ya kisiasa, kwenye ofisi zetu, tuambie wenyeviti wa serikali ya vijiji, mmesema mnahitaji matili, kwa maana pengine super pipe au viti. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuangalia thamani ya kiti kinaweza ikawa kinatengenezwa kwa shilingi ngapi. Sasa nikashindwa kujua, nikasema sasa, wewe mkuu wa chuo, mimi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri, mimi nitawachangia shilingi milioni 1 hapa kwa ajili ya miundombinu hii.
Vyuma, na tuna fani ya umeme wa majumbani, tuna fani ya bomba kwa maana bomba, yani kwa maana ya PPF, tuna fani ya uashi maana ujenzi, na tuna fani ya ushonaji. Hizi zote zinatoa mafunzo kwa ajili ya ufundi, lakini tuna fani ya huduma ambayo hii sasa inazalisha watoa huduma kama vile tulivyokutambulisha kule, ile inayoitwa fani ya uhazili na kompyuta.